Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Leo tuzungumzie kuhusiana na mambo ambayo yanabatilisha saumu. Yaani ni mambo ambayo ikiwa Muislamu ukiyafanya saumu inabatilika. Nayo ni mambo 10. Jambo la kwanza, usulu shay'in amdan ila jawfihi, pale ambapo kitu chochote kikifika kwa maksudi kabisa katika tumbo lako. Kwa mfano kula chakula, kinywaji na vitu vinginevyo, ukawa umekiingiza kwenye mdomo wako ukakimeza, basi kinaharibu saumu. Lakini vile vile kuingiza dawa kupitia moja katika njia mbili, yani ima njia ya mbele au njia ya nyuma, basi hayo pia yanabatilisha saumu. Na vile vile kujitapisha vile vile jambo hili linabatilisha saumu. Vile vile jimaa, kufanya jimaa, tendo la ndoa, na hasa ukilifanya, yani tendo la ndoa ukilifanya mchana linabatilisha saumu. Vile vile mtu yani inzalul mani yakhadha, mtu atakapokuwa mathalan yani ametoa manii, akiyatoa basi kwa njia yoyote ile, ima kwa kumkumbatia mwanamke mke wake nakusudia, kwa sababu kumkumbatia mtu ambaye sio mke wake inakuwa ni haramu. Mtu akamkumbatia mke wake kwa matamanio, naona basi akifanya hivyo basi somo yake inakuwa imeharibika. Au kwa njia nyingine kama njia ya haramu, mtu akafanya ponyeto, ponyeto ni haramu, na vile vile akiifanya manii akamtoka, basi anakuwa ameharibu saumu yake. Ama kwa mfano akalala mchana wa Ramadhani akaota, akalala akaota hali ya kuwa manii, yani akalala akaota, labda akaota hali ya kuwa amelala na mwanamke, manii akamtoka, anakuja kuamka anakuta kwamba kuna manii yamemtoka, huyu saumu yake haitoharibika, huyu saumu yake haitoharibika kwa sababu hiyo. Yani manii yanaharibu saumu, yani kutoka manii kunaharibu saumu ikiwa imemtoka hali ya kuwa yani yuko macho hajalala na kwa maksudi, akawa amefanya maksudi. Lakini kama hajafanya maksudi basi hatofungua. Vile vile mwanamke mathalan akiwa na hedhi au nifasi. Kwa mfano mwanamke alikuwa amefunga, baadaye akaingia katika siku zake. Akiingia kwenye siku zake, basi la shaka kwamba hapo atafungua. Yani atafungua, hata sema ngoja nikamilisha, hapana, hapo atapika chakula hata kama hajala chochote, moja kwa moja atakuwa amefungua. Au mwanamke alikuwa amefunga kisha baadaye akajifungua, akazaa mtoto akajifungua ndani ya mchana Ramadhani, la shaka kwamba saumu hapo inaharibika. Kwa hiyo atakuja kuilipa hiyo saumu. Na kwa maana hedhi na kutoka nifasi, na vile vile kujifungua kwenyewe. Kutoka nifasi ni kitu na kujifungua ni kitu kingine. Mathalan vile vile aljunun, mtu akawa kichaa, akawa mwenda wazimu, akili ikamtoka ndani ya mchana wa Ramadhani. Na vile vile arridda na kurtadi. Sasa mtu akirtadi akaacha Uislamu, kitendo cha kurtadi kutoka katika Uislamu, Allah atuhifadhi na atuthibitishe katika imani zetu, tubaki katika Uislamu mpaka tukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika Uislamu.
na tuingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mtu akitoka katika Uislamu, la shaka kwamba na yeye akitoka katika Uislamu basi hapo hapo saumu inabatilika. Sasa inabakia mtu aliyezimia. Mtu akizimia tunatazama, akizimia mchana mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyu saumu yake inabatilika. Lakini akizimia zikabakia baadhi ya nyakati, basi huyu saumu yake iko sahihi. Kwa mtu aliyezimia na hali mbili, akizimia mchana mzima wa Ramadhani saumu yake ni batili, na akizimia baadhi ya mchana wa Ramadhani, yani kwa maana akazimia kwa mfano kuanzia asubuhi mpaka saa 6 au mpaka saa 7, au akazimia kuanzia saa 1 mpaka saa 7, kisha baadaye akawa amezinduka, ameamka, huyu saumu yake ni sahihi. Ama mwekuzimia mchana mzima wa Ramadhani, huyo la shaka kwamba saumu yake itakuwa ni batili, haitohesabiwa. Tayib, hukumu ya mtu ambaye amelala usingizi, kalala usingizi mchana mzima, yani baada ya salatu al-fajr akalala mpaka akaja kuamka maghribi kwa mfano, nini hukumu yake? Hajazimia, kalala, yani baada ya salatu al-fajr akauweka usingizi baada ya salatu al-fajr, mara anasikia adhana, nadhani adhana ya dhuhuri, kumbe ni adhana ya maghribi. Kwa maana adhana ya dhuhuri ya kuisikia, adhana ya alasiri hajaisikia, akaja kusikia adhana ya salatu al-maghrib. Nini hukumu ya saumu yake? Saumu yake huyu ni sahihi, huyu saumu yake ni sahihi, sio kama yule aliyekuwa amezimia. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.